Akili yangu ikaniambia lala mapema, ikifika muda wa saa 6 amka, omba sana. Vile nimelala mapema na yule rafiki yangu akaja naye akalala mapema hiyo hiyo. Sasa nimesinzia nikaota ndoto. Nimeota ndoto mimi yule rafiki yangu ameinuka. Akaniambia, bwana mimi nataka tufanye kazi. Yeye ananiambia tufanye kazi pamoja. Kwa hiyo hatuwezi kufanana wala kufanya kazi pamoja kama sijakuambukiza roho yangu. Kwa hiyo leo ninakuambukiza roho yangu. Akanifungua mdomo. Akafinya humu mdomo ukafunguka. Sasa akawa ananipulizia pumzi mdomoni akisema roho yangu ikuingie wewe. Sasa vile amepuliza kwenye hiyo ndoto, mimi nikafanya hivi mdomo. Sasa kwenye ile ndoto nikaona amepulizia hapa mate mengi. Nilivyostuka amenishika kabisa. Shika na amepuliza na mate kweli yako mengi. Akili yangu ikajua labda yeye alikuwa anaota na mimi nilikuwa naota. Sasa nikamwambia bwana, vipi? Nikijua na yeye labda alikuwa anaota, tumeota wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule bwana haikuwa ndoto. Akatoka na nyakuzi. Nikamwambia nini? Akakimbia. Akaenda sebuleni kwa hiyo nyumba, akachukua Biblia mpaka anasoma. Angalia saa 7 akasoma. Sikulala tena. Lakini hiyo ikawa ndoto ya pili. Ya kwanza anataka kuniingilia. Ya pili ananiambia ananipulizia roho yake mimi. Alafu kumbe ni live. Naamka kweli anapuliza. Sasa hapo nawaza pakikucha tu. Ndio swali la kwanza. Tumekaa mahali pamoja kwa bwana hivi. Hivi usiku ilikuwaje? Haya mambo bwana. Haya mambo bwana. Kwani wewe ulikuwa unaota? Kule kwani? Mambo haya bwana nitakuelezea nikipata muda. Nikapata ufahamu. Rafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nimeshaanza kuteta na baadhi ya tabia zake nyingi zilikuwa zishaniambukia. Lakini Mungu alikuja kuninasua kwa sababu mimi huwa silali bila kuweka mipaka ya damu ya Yesu. Hakuna kitanda nalala na mtu. Iwe umeokoka au hujaokoka, nisiweke mpaka. Mimi nikilala lazima niweke mpaka. Bwana Yesu, huyu mtu kama ana mapepo, ana vimbunga, ana vimbwengo, hapa havitavuka kwa damu ya Yesu. Na ukaga hivyo ndio nalala.